Ordinary Diploma katika kozi zifuatazo: Social Work, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kwa alama D4 katika masomo yoyote yale ila yasiwe ya dini au upishi. Diagnosis Radiography, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kuanzia alama D katika kemia, biolojia, hesabu, Kiingereza na fizikia au Engineering Science. Medical Laboratory Sciences, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kuanzia alama D katika kemia, biolojia, Kiingereza na hesabu au fizikia au Engineering Science. Clinic Medicine, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kuanzia alama D katika kemia, biolojia na fizikia au engineering science na somo jingine lolote. Nursing and Midwifery, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kuanzia alama D katika kemia, biolojia na fizikia au engineering science na somo jingine lolote. Pharmaceutical Sciences, sifa uwe na ufaulu wa kidato cha 4 kuanzia alama D katika kemia, biolojia na masomo mengine mawili yoyote yasiwe ya dini. Chuo kipo ndani ya uzio wa hospitali ya rufaa ya Mkinga, hivyo mwanafunzi anapata muda mwingi wa kufanya mafunzo kwa vitendo. Chuo kina uzoefu wa zaidi ya miaka 60 na ada hulipwa kwa awamu 4. Kumbuka, katika chuo chetu huduma za kitanda, maji, umeme, hostel na godoro ni bure kabisa, isipokuwa huduma ya chakula na mavazi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766 699444 au 0755 7154 15 au 0714 571321 au 0767 897481 na 0744 307285.
Naam, waliodai ya kwamba chelewa chelewa utakuta mwana si wako ndio hao hao wakaja na kusema ya kwamba mwenda pole hajikwai. Basi akili kwenye kichwa. Kikubwa tutoke huko, ila mimi nikukaribishe katika kipindi chako cha Nipe Muda, ambapo hapa tunakuja kujuzana madini ya kiwanaharakati ama ya kipambanaji. Ni matumaini yangu jambo popote pale ulipo, kwa wewe ambaye uzohofu liali, basi Mungu akufanyie wepesi. Lakini karibu sana, na leo tupo na mpambanaji mmoja hapa ndani ambaye ni Mama Mnai. Yeye anajihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa bidhaa zinazotokana na mmea kutoka baharini. Huu si mwingine bali ni mwani. Hivyo utakuwa nami Edolafer Mavindi Kamavinga kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu sana. Bana, kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba baada ya dibaji basi ni mwanzo rasmi wa kipindi chetu cha Nipe Muda. Karibu sana, na niko naye Mama Mnai ambaye yeye ni mhusika wa uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na mmea kutoka baharini na si mwingine bali ni mwani. Hivyo karibu sana mamangu.
Asante.
Heshima yako.
Marahaba za leo.
Salama.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Amina.
Aya. Ungejitambulisha kwa faida ya mtazamaji.
Kwa jina naitwa Upendo Mnai, kwa kifupi naitwa Mama Mnai. Mimi niko Temeke Mikoroshini veterinari. Ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba nilikuwa mbunifu Kwa ajili ya mmea wa mwani. Kwa hiyo leo hata bidhaa mnazoziona ziko mbele yetu ni bidhaa za mwani ambazo kwa ubunifu nimetengeneza vitu vingi kuhusu mmea wa mwani.
Kuhusu mmea wa mwani. Chanzo cha bidhaa zote hizi ni mmea wa mwani.
Mmea wa mwani.
Unaweza ukatupa kwa yule ambaye haufahamu mmea wa mwani unafanana fananaje, lakini pia kuanzia uzalishaji wa hizi bidhaa zote kutokea kwenye unga kuelekea kwenye mafuta kuelekea kwenye sabuni hivi.
Huu mmea ni kama unaweza ukafikiria labda kama ni tambi, hizi tambi za kawaida, lakini ni mmea wa baharini ambao haupatikani kila maeneo, bali ni katika maeneo baadhi ya maeneo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilipata mafunuo au maono au vision kwamba ukipata, nilikuwa natengeneza vitu vingine, nilikuwa natengeneza mbegu za maboga na changanya, lakini siku moja kuna mtu mmoja akaniambia kwamba unaujua mwani? Nikasema huwa nausikia, lakini nikafanya juu chini mpaka nikautafuta mpaka nikaupata.
Ndio.
Ndio nilivyoupata bidhaa yangu ya kwanza kutengeneza, nilikuwa nimetengeneza kwa ajili ya kutengenezea juisi.
Ndio.
Baadaye nikaona kwani siwezi kutengeneza kitu kingine, nikaanza kutengeneza lishe ya mwani. Baadaye nikaona kwani siwezi kutengeneza mafuta, nikaanza kutengeneza mafuta, sijui niyaonyeshe kabisa.
Unaweza ukaonyesha.
Nikawa natengeneza mafuta, mafuta ya nywele, na ndani yake nimeweka hii rozi. Ni mafuta mazuri sana. Umri wangu niliokuwa nao mvi utaitafuta sababu ya mafuta.
Kwa sababu ya mafuta.
Mafuta ni mafuta mazuri sana ya nywele. Alafu nikaja baada hapo, baada ya kutengeneza unga wa lishe, ndio huu hapa ambao unasaidia sana hata kwa watoto wadogo, hata kwa watu wazima, kwa sababu unaongeza ufahamu.
Ndio. Unaongeza ufahamu.
Kumbuka kwamba ni vitu vya baharini, ni mmea wa baharini. Kwa hiyo baharini tunajua kabisa watu wanaokula samaki wakoje. Ndivyo sasa nikaanza kutengeneza. Kweli nilikwenda kuona tofauti hata kwa wajukuu zangu, kaona wako tofauti. Sasa hivi wana akili za ajabu sana darasani kwa sababu ya ungalishe.
Ungalishe. Ndio.
Kaja baadaye sasa nikagundua tena kitu kingine. Nikagundua sabuni ya maji.
Sabuni ya maji kutoka kwenye mwani.
Sabuni ya maji kutoka kwenye mwani. Kaanza kutengeneza, watu wanaipenda sana sabuni hii, na isizidi sipungue, wanaipenda hata sabuni ya kipande. Hii sabuni ya kipande kwa mfano unaweza kawa umechoka. Kitu kikubwa sana katika bidhaa za mwani. Mwani ni mche ambao uko tofauti na miche mingine yote, naweza nikasema.
Ndio.
Sio uganga wa kienyeji. Watu wengi sana tunakinzana, wanafikiri labda ni uganga wa kienyeji.
Ndio.
Naambia jamani, hii ni lishe, ni chakula tu, tiba lishe. Sio kwamba ni uganga, hapana, ni chakula, lakini ndani yake kina kitu vikubwa sana. Baada hapo, haikuishia hapo, nikaanza kutengeneza mwani OG.
Ndio.
Hii
Huo unahusikaje yani ama unafahamikaje?
huu matumizi yake kwamba katika mche wa mwani kuna kitu cha kwanza, hii huwa inatoa sumu mwilini.
Matumizi yake pia.
Ndio kazi kubwa sana ya hii ya mwani, kutoa sumu mwilini, na inatibu magonjwa 99 kwenye mwili wa mwanadamu.
Ya mwani.
Mimi magonjwa 99, pressure, kisukari, kansa, alafu inaongeza CD4, alafu yani ina vitu vingi sana.
Magonjwa 99. Mfano wa magonjwa?
Kitu ambacho mimi nimeamini mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na udhaifu nyuma sana, niliendaga kupima nikakutwa kwamba utumbo wangu umelika kwa sababu ya vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo daktari aliniambia nitakatwa vile ule utumbo uungwe tena. Basi nikawa navumilia, naendelea kuumwa, lakini toka nimeanza kunywa mwani na kula hata vile vitu ambavyo sikuwa nilikuwa nimezuiliwa na daktari.
Ulikuwa umezuiliwa.
Ikaja miaka karibuni nikaenda kupima tena, nikawa na matatizo mengine kabla sijaanza kutumia mwani.
Ndio.
Nikakutwa moyo wangu umejaa mafuta. Kwa hiyo wakaniambia hapa hakuna jinsi, ni kufupisha baadhi ya vyakula na kusonga mbele na maisha kama unataka kuishi. Kama uwezi basi acha, utakuwa umemaliza, umejiharibia mwenyewe.
Ndio. Acha. Umejaribia mwenyewe.
Hapo hapo tena nikaenda kupimwa, wakanikuta kwamba na pressure kushuka na kisukari cha kushuka. Kwa hiyo vitu vyote hivi vilikuwa vimeniandama mimi, yani nikawa sio mtu ambaye sina furaha, sina amani. Lakini toka nilivyoanza hii mpaka leo moyo wangu hauna tatizo, sina pressure, sina kisukari,
Na ulirudi tena kupima?
kupima. Kwa kweli Jinsi ninavyojiona, nilipimwa tu na madaktari wa kawaida wakasema huna tatizo lolote.
Eh.
Na mimi mwenyewe najiona sina tatizo sababu ni mwili wangu.
Kabisa.
Basi nikaanza kunywa, ila hii unatumia kwa kusaidia tu watu wengine.
Mm. Mm.
Nachukua kijiko kidogo cha chai, nachemsha lita 1 ya maji, natumbukiza mle.
Mm.
Kisha tumbukiza inatuama chini na kunywa.
Mm.
Kama una matatizo labda ya joint nini, unachukua yale machicha chini unajipakaza. Basi inasaidia. Niko mwepesi. Hivi naruka kamba mara 200.
Kwa umri wako.
Kwa umri wangu.
Kuna vijana wa miaka 30 tu hapo ni shughuli ya.
Hawawezi. Humu ndani ambao hawatumii wana miaka 20 na hawawezi.
Mm. Ah.
Lakini hii inasaidia sana, inatibu magonjwa mengi sana katika mwili wa mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa karibu nina bidhaa na bado nataka niendelee kubuni tena na tena na tena.
Mm. Inatokana na nini? Yani kwamba kuna wale wengine wanaishia kwenye swala zima la unga. Wewe mpaka ukafikia kwenye sabuni, ukafikia kwenye swala zima la mafuta. Huo mbadiliko hizi solution. Ulitokana na nini?
Hii ni kutokana na mtu mwenyewe. Kwa mfano mtu lazima uwe na vision fulani.
Mm.
Sasa nikawa nawaza hiki kitu, kwani siwezi nikafanya hivi?
Mm.
Siwezi nikafanya hivi? Yaani mimi mwenyewe hata mpaka sasa hivi sijisifu kama nimefanikiwa.
Mm.
Naona bado.
Unaona bado. Mm.
Nilikuwa nataka nitumie hata mafuta pengine ya kula kupitia mwani, nijue nitafanya nini.
Mm.
Bado akili yangu inatafuta.
Bado.
Bado mafuta ya kula.
Mafuta ya kula sasa uame kutoka kwenye ya nywele.
Kutoka kwenye ya nywele kuja kwenye ya kula.
Mm.
Nina maono mengi ambayo nawaza, nikikaa nawaza nifanye nini, nifanye nini.
Mm. Mm.
Ni kweli wengi walikuwa wanaiga, wakachukua, wakaagiza, wakatengeneza, lakini wamefikia mahali wameshindwa, wamekwama.
Mm.
Lakini mimi naona kama bado sijafanya kitu, nitaendelea kufanya vitu vingi sana kuhusu mwani.
Tuendelea kufanya vitu vingi. Tutoke hapo kuna twende kwa mfano tu kutoka kwenye unga kuelekea kwenye sabuni ya maji. Imetumika nini kutoka kwenye unga, ukiachana na unga ukahama kwenye sabuni ya maji. Kimetumika nini? Yani ujuzi upi ambao uliotumika?
Hapo ilibidi kwanza nitafute ujuzi zaidi.
Mm.
Naweza nikasema ni mimi mwenyewe au nilituma mtu aende SIDO akasome, kusudi tuwe tunaendana vizuri na vipimo, sije tukaharibu.
Okay. Mm.
Najua mara nyingi tunafanya vitu kama vya kienyeji yenyeji, matokeo yake yanaweza akaleta madhara mabaya.
Mm. Kabisa.
Mtu anaweza akaogea sabuni akachubuka, anaweza akaogea sabuni akatoka labda mabaka mabaka au mapele, ngozi kakataa.
Ngozi ikakataa.
Lakini nilituma mtu akaenda kusoma.
Mm.
Naweza nikasema ni mimi, inawezekana kabla ikawa ni mfano wangu mwenyewe, kwa sababu mimi nilikuwa natamani tufike mbali sana.
Mm. Ndio.
Basi baada ya pale sasa ndio tunafanya hivi vitu kwa vipimo.
Kwa vipimo. Mm.
Kwamba je, tukifanya hiki tukaweka na hiki itakuja kitu gani?
Mm.
Tukaona kwamba kumbe kuna bado vitu vingi vinaweza vikapatikana
Kutoka kwenye mwani.
kutoka kwenye mwani.
Sawa. Biashara ulianza lini ama vyote hivi? Kile chanzo kabisa tukitoka kwenye step by step, kwa maana ya ulichokianza vikaja hizi bidhaa nyingine pia. Ulianza lini na huo mwenendo mpaka sasa hivi?
Sasa hivi naweza nikasema labda ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Na katika hayo ni ile mtu ananunua, anaenda kunywa.
Mm.
Tuna ushuhuda mkubwa sana.
Mm.
Watu wengi wameshuhudia, hata sasa bado wanaendelea kushuhudia kwa mambo makubwa ambayo mwani unafanya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ile ikawa nazidi kunitia nguvu kwamba kumbe hiki kitu ni kizuri na kinafanya kazi na bado niendelee kutafuta vitu vingine.
Kinafanya kazi. Mm.
Hapa juzi juzi nitaka niagize zile cover za vidonge toka China.
Mm.
Inaambiwa kwamba ni dawa kubwa sana hii mwani ukiweka, watanielekeza ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana.
Mm. Kwa hiyo ulianzia na unga ama ulianzia na bidhaa gani?
Nilianza na juisi ambayo hapa saizi sijaiweka.
Na juisi. Ulianza na juisi na inanyweka tu vizuri.
Nitakupa hata mwenyewe utaionja. Utaipenda.
Nitashukuru kwa hilo.
Isipokuwa watu wanatamani, wengi wananunua alafu wanaanza kusema unaweka nini?
Mm. Mm.
Unaweka nini?
Kwa sababu hizi tunavyojua ni kwamba bidhaa za kutoka ama malighafi kutoka baharini ni vitu ambavyo pia vina shombo hivyo.
Baharini.
Kwa hiyo kutoka huko mpaka kikamsui mtu kunywa, ndo hapo pia.
Sasa unajua Watanzania wengi ni wavivu kufikiri.
Mm.
Ndio.
Wanatamani hata kwenye hiki kipindi nitamke naweka nini kusudi na wao ndio wakafanye.
Kwa hiyo unayaficha ya madini.
Sasa lazima niyafiche, haya ni madini yangu.
Tungepata hata kwa bahati basi, kwa sababu kama kutembelea tupata hata kwa bahati. Ulianzaje tu kwenye juisi? Tupe manufaa basi hata hapa tuibie hiyo siri kwenye juisi.
Kwenye juisi niliona kwamba ina shombo. Kwa hiyo ni watu wengi wakawa wanashindwa.
Ndio, ndio.
Nikawa nafanya maarifa ya kutafuta vitu ambavyo naweza nikaweka mle vikaleta radha. Kuna wengine wana kisukari, huwa hatuweki sukari, lakini wakinywa wanasema ni nzuri.
Ndio.
Na kuna wengine wana sukari ya kushuka, kwa hiyo tunabidi tuwawekee aina ya sukari au asali.
Yeah.
Mtu mwingine anakwambia mimi sukari situmii, kwa hiyo tunamwekea special asali. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vingine vingine vya kunogesha nogesha nini unaweka mle kusudi iweze kupendeza zaidi.
Iweze kupendeza zaidi. Na unakuja ule mkavu ama ilikuwa ni mbichi kwa swala zima la juisi?
Labda nielezee kwa athari ambazo ziliwahi kunipata.
Naam.
Kwa mara ya kwanza nilimwagiza mtu akaenda akachukua debe moja akaniletea, hakukamatwa.
Hakukamatwa.
Hakukamatwa. Kwa mara ya pili tena nikaagiza debe mbili, hakukamatwa. Kwa mara ya tatu nikasema kwa nini siagize kontena zima?
Ukaagiza.
Nikaagiza. Nilivyoagiza nilikata kibali huku cha kwenda kuchukulia kule, lakini nilivyotoka kule Zanzibar.
Na ni safari ya wapi? Zanzibar.
Kwa sababu Zanzibar ndio kwenye asili ya mwani mzuri.
Ndio.
Maeneo mengine haya wanasema hayana asili ya mwani mzuri ambao unaweza ukawa kama tibalishi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunaenda kuchukua bandarini nikakamatwa, mzigo kazuiliwa. Wakasema huu mzigo wa wezi ni mzigo wa wizi. Kauliza kwa nini? Wakasema kwamba mwani ni mali asili, ni sawa na vile umechukua bangi au umechukua wanyama kule ukaja ukawaleta huku bila mali asili bila kibali.
Kabisa. Bila kibali.
Kaambia mimi nilikuwa sijui. Wakasema kwa sababu nilimtuma kijana. Wakasema hiyo haisaidii, kutokujua sheria sio kuepuka tatizo.
So kuepuka za tatizo.
Wakaniambia itabidi ulipe faini milioni 2.5 kwa sababu ni bei wazimu. Kweli siku ya pili yake nikaitwa hapo veterinari, kaenda kuhojiwa, nikaambia mimi nilikuwa sijui, lakini hiyo haiwezi kanisumbua kusema labda nijitetee kwa sababu ni kosa langu. Sikuweza kuulizia zaidi. Yule aliyenikatia huku hakuniambia, nilienda maliasili pale, hakuniambia kama utakapoingiza lazima uchukue kibali cha kule.
Ndio.
Sema katika mwani hivi ni vitu ni nchi mbili tofauti.
Kwani kwenye mwani inakuwa ni nchi mbili tofauti.
Kwenye mwani ni nchi mbili tofauti.
Ndio.
Kule ni nchi nyingine na huku ni nchi nyingine.
Na huku nchi nyingine kwenye mwani.
Kwenye mwani tu.
Sawa.
Nikasema mimi sikujua. Ningejua ningetumia taratibu, kwa sababu mimi napenda sana taratibu kuliko ni kufanya mambo ya kienyeji. Wakasema haiwezekani. Kweli nikaitwa pale, kaenda nikaelezea, wakasema hapa miaka 7 au milioni 2.5.
Milioni 2.
Nikaona sio kitu, nikaona tu nitoe faini maisha yaendelee.
Na baada ya kutoa faini walikukabidhi mzigo wako ama?
Walinikabidhi
Kwa hiyo tatizo ni kwamba ni kuto kukata tu kibali.
kutokata kibali
Lakini swala la matumizi la malighafi ni ruksa inatumika.
ni ruksa. Tena nilivyoenda pale wakaniambia unatengeneza nini we? Nikaambia natengeneza juisi na ungalishe, na nikawaeleza vitu. Asema tulifikiri labda unavyotengeneza mbona umetuzidi sisi? Sisi tunatengeneza lakini hatutengenezi vingi kama wewe. Kwa hiyo itabidi siku moja tukuite au tuje tuangalie unafanya nini. Nikaambia karibuni.
Okay.
Wakawa wameniambia kwamba hata kuna wanalima sijui hapo Kigamboni. Lakini
Utawala wenyewe sasa.
kaambia sasa mimi kwa sababu nina mpango wa kuagiza mwingi toka kule na nimeona kwamba Wazanzibar ndio, sikuweza kuambia kwamba Wazanzibar ndio mzuri. Sababu nilijua wao watanipa labda kiasi kadhaa, yani ambao ni mchache. Mimi nilikuwa nataka kwa wingi. Kwa hiyo mimi nikawa nimenunua kwa wingi, nikawa nimeweka store. Kwa hiyo kazi yangu sasa hivi changamoto nyingine.
Ni kazi tu, yani ni kuzalisha tu bidhaa.
Ni kuzalisha tu na kutafuta masoko.
Ndio.
Na katika masoko bahati nzuri kwa sababu tuko SIDO wanatuunganisha, tunapeleka mikoani, na hivi Nane Nane juzi juzi walikuwa Mbeya. Kwa hiyo tunaenda mikoani, mikoa mingi wanaenda kupeleka vijana wangu.
Ila changamoto nyingine ni mashine,
Mashine ndo changamoto.
ndio changamoto. Dar es Salaam nzima kuna mashine moja tu ambayo inasaga mwani.
Ya
Mwani ni kadude, nimesema kama tambi.
kabisa zipo kama vimitimiti vimizizi.
Ila hata hizi mashine zinazosaga miti kwa mfano viungo nini, haiwezi kusaga mwani.
Mm. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam ni moja.
Ni mashine moja tena, ukienda pale inabidi yule anayesaga umpe hela yake, alafu kilo moja ni shilingi 1000.
Mm. Mm. Yaani anaosaga anapewa hela yake, lakini pia bado kwenye kilo ni mahesabu mengine.
1000.
Mm.
Mashine mara ya kwanza alikuwa anasema 2000, sasa baadaye wakasema kwa sababu wewe ni sasa hivi ni mzoefu, lipa 1000 kila kilo.
Mm. Mm. Ndio.
Halafu unanunua umeme kwa sababu ile anatoboa mashine na umeme tena ununue, na ikianza kusaga hapo vumbi kila maeneo, yani wenyewe kwanza unaanza kuisha kwenye vumbi.
Na umeme tena. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasema endapo kama biashara itaendelea itabidi ninunue mashine yangu.
Tabi,
Itabidi ninunue mashine yangu kwa ajili ya kurahisisha hii kazi.
Kwa hiyo bado hujafikia malengo ya kununua mashine.
Bado ndio najikokota.
Bado. Sawa. Kwa hiyo kwenye juisi ndio namna hiyo ulivyoanzia. Na mpaka zikafuata sasa hizi bidhaa nyingine.
Zikafuata bidhaa nyingine.
Ndio. Unajiona wapi kutoka kwenye hiyo miaka mwaka wa kwanza mpaka huu mwaka wa tano?
Kwa kweli kuna hatua kubwa sana.
Mm.
Yaani nikilala akili yangu inaniambia hivi uwezo kabuni kitu kingine.
Mm. Okay.
Hapo hapo nikatoka tena kwenye mwani, nikasema lazima niwe naweka vitu vingine.
Mm. Mm.
Nikaanza kuingia kwenye unga wa ugali. Unga huu tofauti na ule.
Mm. Ndio.
Huu ni unga wa ugali.
Mm.
Lakini unga huu mwanangu ukila, sijui kama unga mweupe utaupenda.
Ndio.
Eti kweli wangu?
Huu ni unga ambao unazalishwa na bidhaa malighafi gani?
Malighafi unga wa mahindi.
Wa mahindi.
Lakini jinsi ninavyoyachanganya hayo mahindi na vitu vingine siwezi.
Mm. Tuibie siri kwenye hilo. Yaani tuibie siri hata angalau kidogo kwamba kuna vitu gani vinakuwa ni special ukilinganisha na.
Kuna mahindi hapa ya njano, kuna mahindi meupe. Sasa kitu kingine sitasema. Kiukweli ukila unga huu, mimi zamani wanangu walikuwa wapendi kula ugali, penda kula wali tu na vitu vingine.
Ndio. Mm.
Kisa sasa hivi wanalilia, siku ukipika ugali wanasema jamani, tunapenda kila siku tule ugali.
Mm.
Ni mzuri sana, una ladha, alafu unavutia.
Ndio. Mm. Bana. Kipi kipo nyuma ya vyote hivi? Yaani kipi ambacho ni kichagizo ama ni chanzo cha vyote hivi kikakupelekea kufanya hili swala ama kuanza kwa hivi vyote?
Nimesema mara ya kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sijisikii vizuri kwenye mwili wangu.
Mm. Ah, okay. Kwamba tatizo ndo likazaa.
Likazaa matunda.
Mm.
Na isitoshe, sijui nieleze, niko kwenye jamii huko ya kiroho.
Mm. Naam.
Hasa katika jamii ya kiroho mtu unamwombea, unamwona bado afunguki, kumbe vitu vingine ni mapepo tu ambayo anaweza akanywa uji au akatumia bidhaa akafunguka, kwa sababu ni chakula.
Mm. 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 Aka.
Sio uganga wa kienyeji, ni chakula. Kwa hiyo watu wengi wameshuhudia
Mm. Kwamba kutokana na hizi bidhaa lishe
bidhaa. Wengine hata unga tu ambao wanasema kwamba natumia unga wa kawaida wamekwenda kufunguka.
Mm. Wamekwenda kufunguka. Sawa. Tutoke hapo. Njia za kuwafikia wateja wako.
Sasa hiyo ndio ilikuwa changamoto, kwa sababu
Mm. Mm-hmm.
watu wengine wanaweza wakabuni, alafu wanapoenda kuuza kule wanasema Mama's Care, lakini hawana kibali cha Mama's Care.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kama mtu anavuruga biashara ya mtu,
Kwa hiyo branding yako ni Mama's Care.
Mama's Care.
Ndio? Mm.
Kwa hiyo wanakuwa kama wanavuruga. Na hii katika maono yangu ni kwa sababu ya kusaidia vijana.
Kusaidia vijana.
Vijana. Hata nilivyokamatwa nikapelekwa kule nikasema jamani, mimi nasaidia vijana kwa sababu vijana wengi wanavuta mabangi, hawana kitu cha kufanya, hawana maono yoyote.
Mm.
Kwa hiyo wewe ukija kununua kwa bei ya jumla, au naweza tu nikawaambia vijana chukueni, nendeni mkauze, cha juu cha kwenu, mimi nileteni hela yangu.
Mm.
Kwa hiyo imewasaidia vijana wengi sana.
Nadhani leo umekuja, bahati mbaya hawapo, na vijana zaidi ya 20 nakaa nao.
Mm.
Lakini mtu anaweza akaagiza, jamani nileteni Simos powder.
Mm.
Kwa hiyo mtu anachukua kwa bei, anaenda kule, akipeleka ile hela ya nauli ya kwake, kakosa nini?
Okay.
Kwa mfano mtu jana kapeleka Kibaha, juzi kapeleka Kibaha.
Mm.
Kwa hiyo kaenda kupewa hela yake ya usafiri.
Ndio.
Ametoka hapo kaenda kupeleka Tegeta.
Mm.
Hivi kuna kijana mmoja saizi ametoka Tegeta saa 12, watu wametaka ungalishi, anapewa ile hela ya nauli. Kwa hiyo na wao inawasaidia kutoka na kwenda sehemu nyingine.
Mm. Kwa njia ya kuwafikia wateja wako ni swala zima pia la vijana ambao ndio umewapa kazi.
La vijana.
Kwamba tunaishia kwenye vijana, swala zima la vijana, ama kuna njia nyingine?
Njia nyingine ni mitandao kama hivi.
Mm. Ndio.
Sasa watu wakishajua kwamba labda wengine wako mko grupu moja au wengine wanapeleka kwenye magrupu mengine, watu wanajua kwamba kumbe hii bidhaa ni bidhaa ambayo inasaidia sana.
Mm. Mm. Ndio.
Wengine wanaagiza wenyewe kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii. Na swala zima la maonyesho haujawahi kufanya hivyo vitu?
Kupeleka Sabasaba ni mara 5 nzima.
Eh, mara tano. Yes.
Tunapeleka kila mwaka.
Mm.
Na mwezi wa 12 naweza nikasema labda ni zaidi, kwa sababu mwezi wa 12 huwa kunakuwa kuna maonyesho ya wale watu ambao wameenda SIDO.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunarudi tena. Kwa hiyo kwa mwaka tunapeleka mara 2 Sabasaba.
Mm. Kwa mwaka mara mbili.
Mara 2.
Bana, sawa. Tutoke hapo, kuna swala zima la nini? Unakabiliana na changamoto zipi? Kwanza kwenye kuwafikia wateja wenyewe, lakini pia kwenye utengenezaji, tukiachana na swala zima la vibali ambalo hilo kwa sasa nadhani unajua utaratibu wake. Twende kwenye changamoto ambazo hizi unaona kabisa ni kama kipingamizi kwenye kufikia malengo yako, ni swala zima la bidhaa hizi.
Swala zima la bidhaa sana sana, eneo langu dogo.
Mm.
Eneo langu dogo, kwa hiyo nilikuwa na vitendea kazi.
Mm.
Inabidi uende kwa watu ukawaombe, yani ukawalipe kwa sababu ya vitendea kazi.
Mm. Mm. Kwa sababu ya vitendea kazi.
Lakini endapo kama ningekuwa tu na mtaji wa kutosha, nikawa na mashine, nikawa na mashine vidogo vidogo vya kutengenezea bidhaa hizi, ingenisaidia sana.
Mm. Mm.
Na changamoto, kuna mtu mwingine anaweza akachukua akampelekea mtu, akimpelekea mtu, mimi sitaki, rudisha.
Mm.
Sasa huwezi ukamwambia rudisha wakati wewe umeshachukua, imefika mpaka nyumbani kwako.
Mm.
Na hivi vitu vingine haviko sealed, ndio maana ukiingia kule ndani kwenye chumba utakuta mashine ya kufunga kabisa.
Mm.
Lakini na vitu vingine kwa mfano kama hivi tayari vimeshakuwa sealed.
Yeah.
Lakini mtu anadiriki, anafungua afu anarudisha.
Alafu anarudisha. Ah.
Sasa hii unaweza ukaona unakula hasara, inabidi utupe, ujue ameweka nini na hiki ni chakula.
Mm.
Au kwenye hizi bidhaa ujue ameweka nini ambacho kinaweza kikadhuru watu.
Ndio.
Yaani kuna watu ambao hawataisha duniani wenye roho za namna hiyo.
Kabisa ipo hivyo, watu tunatofautiana. Mm.
Watu wengi hawaelewi.
Mm. Mhm.
Ninawaambia hii ni sasa tuna samaki amevuliwa baharini.
Mhm.
Akikaushwa anabadilika.
Ah, abadiliki.
Ni samaki yule yule. Nikaambia na radha yake, testa yake, tunaona harufu yake kama samaki.
Mm.
Kwa hiyo nawaambia kwamba hii sio dawa ya kienyeji. Hii ni chakula lishe, ni sawasawa na mwanzo nilikuwa natengeneza mbegu za maboga. Sasa mbegu za maboga ni uganga wa kienyeji?
Mm. Ah, hapana.
Au nikachukua ulezi nikautengeneza ni uganga wa kienyeji?
Mm.
Kwa hiyo hii elimu imewapiga wengi, wengi sana chenga.
Mm. Kwa hiyo uelewa.
Utasikia uelewa.
Mm.
Anasema hii ni dawa ya kienyeji. Kuna mama mmoja alisema afadhali nife kuliko ni kutumia. Kakake ni daktari alimnunulia.
Mm.
Najua sasa hivi hata madaktari wengine wanaambia nendeni hilo tatizo lako, nenda kanunue mwani.
Mm. Okay.
Nenda kanunue mwani, itakusaidia sana.
Mm.
Na kweli inasaidia kwa viwango vya juu sana.
Okay. Sawa. Tutoke hapo, lakini uligusia swala zima la mitandao ya kijamii. Kwa umri wako, kuna watu ambao wanasimamia hilo swala la mitandao ya kijamii ama ni wewe mwenyewe ndo unaiendesha?
Kiukweli mimi sipendagi sana kutokana na muda wangu.
Mm.
Lakini ndio kama hivyo.
Mm.
Kama wewe umekuja hivi leo, sina utalichukua, utalibeba.
Ndio.
Tayari linaingia kwenye mtandao, watu wanajua.
Mm.
Ni sawa na Mo, anajitoa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wamuone anafanya nini, anafanya.
Ah, kiasi.
Lakini zaidi sana anakuwa na watu. Ndivyo ilivyo.
Okay.
Mimi kwa umri wangu sio rahisi sana kutumbukia katika kila magrupu kila magrupu, lakini na vijana wanaendelea.
Mm. Kweli. Mm. Sawa, tutoke huko kwenye swala zima la bidhaa. Unahisi nini kiongezeke kwenye jamii, swala zima la uelewa kwa wanajamii kuhusiana na hizi bidhaa? Unaona hiyo ni mmoja pia changamoto unaona ambayo unakabiliana nayo. Ni kipi sasa kifanyike one watu watoke huko?
Ni kwa sababu mimi ni kiongozi wa kiroho.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama kiongozi wa kiroho tuna watu wengi.
Mm. Mm.
Kama tuna watu wengi, wale watu nimewaelimisha na wenyewe wanajua.
Mm.
Kwa hiyo na wao wanaendeleza kutangaza kwa wengine, japokuwa sio watu wengi sana watakaojua.
Mhm. Kwa wengine. Mm. Mm.
Ndio kama hivi tunahitaji vyombo vya habari vizidi kueneza, kwa sababu watu wengi wanajua tu kwamba mwani kiungo cha kwenye mboga, na wengine utakuta wananipigia simu, nina mwani wangu hapa, sasa nifanyeje?
Mm.
Mimi sielewi.
Mm.
Naambia tengeneza, yani tumia na wewe akili, buni. Sasa kama itakuwa kama ndio hivyo kwamba kuna baba mmoja yeye ni yuko upande wa mali asili,
Mm. Mm.
ashawahi kunitafutia wamama 6 wastaafu,
Ndio.
waje niwafundishe, waende wanao wakauze mwani. Nikamwambia kama ni wastaafu, ina maana kwamba walitakiwa wawe na wao na maono kwamba sasa nakwenda kustaafu, naenda kufanya nini?
Mm.
Kwa sababu watu wengi sana wanapoteza maisha kwa sababu akishastaafu, akishakula ile hela, kamaliza, anaanza kulalamikia watoto, amnitunzi, amfanyi nini?
Mm.
Kwa kweli mimi imenisaidia sana. Siwezi kuwalalamikia watoto kwamba mnitunzi, nitumieni hela, kwa nini mmeniacha?
Mm. Mm.
Hiki kitu kimenisaidia sana kwa sababu ninapolala, ninapoamka, naamka na wazo jipya, nifanye nini?
Mm.
Nitengeneze nini? Au katika bidhaa hii niongeze nini?
Mm.
Kwa hiyo hii imenisaidia kuendelea kupanua mawazo. Na nimekwambia niko katika jamii. Kwa hiyo jamii na yenyewe inapokutegemea kwamba una wazo fulani, kidogo unapanda chati.
Ndio. Kabisa.
Hata siku za kuishi zinaongezeka.
Sawa, swala zima la biashara linakutanisha watu. Ndio kama hivyo, wewe kama ulivyosema ama ulivyosema hapo awali ya kwamba kuna vijana pia ambao wanashughulika na usambazaji wa bidhaa. Ni inafikia stage gani ama ni level ipi ama ni pahala papi ambapo wewe umeweka huyu mtu unaweza ukafanya naye kazi?
Kwa sababu vijana wa kwanza ni watoto wangu ambao nakaa nao.
Mm.
Watu naokaa nao si watoto wako wote, watoto wangu.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo wanajua umuhimu kwamba, na wengine wanaweza kawa wanapiga simu labda wako nje ya nchi na wengine wako Tanzania.
Mm. Mm.
Imewafikia hata watu ambao sasa hivi wengi sana, hata watu ambao kidogo matatizo yanafanya kwamba waulize, mtu anakupigia simu anakuuliza nina shida hii na hii, ambia ndio, pamoja na yote lakini kuna kitu kinaitwa mwani.
Mm. Mm. Okay.
Ananunua, anakunywa, anaona amebadilika. Kwa hiyo na yeye anaenda kutangaza kwa mwingine, na huyu anakwenda kutangaza kwa mwingine.
Mm. Mm. Kwa hiyo watu ambao unafanya nao kazi unaanzia kwa watoto wako. Ni watoto wako tu pekee? Mm.
Hata nimekwambia si pana kanisa, hata wale watu wa kanisani.
Ah, okay. Mm.
Sasa kijumla nawaita ni watoto wangu na wenyewe.
Ah, okay.
Na wenyewe wengine wana maduka ya madawa, wanaweka, anafungua, anauza kwa kijiko.
Mm.
Kwa hiyo akiuza kwa kijiko, anapata hela ile ya kurudisha na anapata na faida yake juu.
Mm.
Najua kila kitu ni maarifa.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mtu anajifunza kutokana na uhitaji au kuona huruma.
Mm.
Mimi niliona huruma sana jinsi watu wanavyoteseka. Nikasema kama mimi niliteseka na vidonda vya tumbo, niliteseka na moyo umejaa mafuta, niliteseka na presha na kisukari, nikapona.
Mm. Mm.
Kwa nini? Sio kwa sababu ya pesa tu, hapana, lakini kwa sababu ya kusaidia watu wengine.
Mm.
Na kweli watu wamepona, wengine walikuwa wameparalyze, magongo wameacha magongo yao, yani imewasaidia watu wengi sana, wengine kisukari, wengine pressure, wengine CD4 zimepanda.
Okay. Mm. Mhm.
Nikaona kwamba haitoshi, nikawa natengeneza timasala, kwa sababu wakienda mikoani watu wengi sana wanapenda hivi viungo vya chai.
Mm. Timasala. Mm. Viungo vya chai sasa. Mm.
Nikaona haitoshi, nikatengeneza pilau, Viungo vya pilau.
Ndio.
Nikaona haitoshi, sijui vingine imeenda wapi.
Mm.
Kwa hiyo najaribu kuongezea tena na tena tena na tena, yani vitu at least hata tunapokuwa kwenye maonyesho watu wakifika pale kwenye meza wanapata mvuto.
Mm. Mm. Sawa, kwa wewe ambaye umejiajiri na hata kwa umri huu na umesemea swala zima la usumbufu kwako umeliweka pembeni kutokana na nini na mtaji ambao uko nao. Kwa wale ambao ni vijana wadogo, lakini pia hata ambaye anakutazama kwa lika lolote tofauti, yeye ana wazo lakini hajui pa kuanzia. Wewe kama wewe una nini cha kumwambia?
Mi wanaweka semina kuwatoa hofu, kwa sababu ni dhambi kubwa sana mwanadamu na nguvu zako, afu kakaa hivi hivi au kangojea kumkaba mtu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano kijana kama wewe unakuja kunikaba mimi, hujapata laana.
Mm. Ni laana.
Kwa nini usijishughulishe? Mimi nawaambia hivi, kama mtu umeumbwa na una akili timamu na umefikia umri wa zaidi ya miaka 18, hata kama pengine unasoma, lakini hebu kuwa na kitu cha ziada.
Mm. Mm. Mm.
Huwa nawafundisha kwamba hata ukichukua kifaranga intachiki pale ukaweka kwenye boksi, una chumba hiki kimoja, ukamweka labda vifaranga vyako viwili, kimoja kikiugua, akili haijakukaa vizuri, bado hujaongeza ufahamu.
Mm. Mm. Inakukaa. Unaongeza.
Siku nyingine utaenda kupanga chumba cha kufugia na utaweka mle, maisha yataendelea.
Mm.
Watu wengi sana wamebobea kwenye kuajiriwa. Hivi vitu wanapoteza muda.
Mm.
Sikatai, ni vizuri, lakini kama hujapata nafasi isikupotezee muda.
Mm.
Tumia akili yako, tumia ufahamu wako.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nawaambia, hebu msilale usingizi wa moja kwa moja.
Okay, kwa nini yani? Kwa sababu gani unawaambia hivyo wasilale usingizi moja kwa moja?
Ufahamu wao wewe una sensi kwa sababu ya kujiuliza, leo nimekula nimeshiba, kesho nitapata wapi?
Ndio. Mm.
Ndio maana unaweza ukasema mamangu mbaya, babangu anitunzi.
Mm. Mm. Mm.
Alipokutunza, alipofikia, na we fungua mawazo yako, panua ufahamu wako, tafuta kitu cha kufanya, hata kama unakiona ni kidogo kidogo.
Mm.
Mtu mwingine, mimi hapa wapo wengine wanaondoka na wamenunua baiskeli zao, kwa hiyo hapati gharama, yeye ni kuendesha baiskeli mpaka Kibaha, anapata hela yake, anafunga mfukoni, anaondoka hapa, anapeleka labda Boko, anapata hela yake, anafunga mfukoni.
Mm. Mm. Mm.
Nani atakayemcheka kwamba umekuja na baiskeli?
Okay.
Anachotaka si bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo ile na yeye inampa ufahamu. Sio hiyo tu, naambia hata nyinyi mnakotembea, tafuteni vitu, wekeni pale.
Mm.
Mwingine anauza sumu ya panya, mwingine sio anauza dawa mende, sijui nini. Ndivyo wanavyoendelea kujikwamua katika maisha.
Mm. Sawa. Kukutana kama hivi ndio mwanzo wa kubadilishana pia maarifa. Unahisi kuna kitu gani watu hawafahamu kwenye jamii kwa wewe, yani unavyojua, unavyozani na kwa utafiti wako wa kawaida tu,
Mara nyingine elimu inatugomba.
kwa nini?
Inatugomba elimu kwamba huwa tunaona tu kwamba mtoto akishakuwa akiwa na rika fulani hivi basi cha msingi
Mm. Mm. Mm.
ni kumuona kwamba akae tu akiamka asubuhi, mama chai iko wapi?
Mm.
Unampa na maandazi.
Mm.
Humueleweshi kwamba ni lazima ni wajibu wangu kweli kukupa maandazi na chai, lakini na wewe mwenyewe katika ufahamu wako utakuja kuwa na nyumba yako, utakuja kuwa na maisha yako, utakuja kuishi vipi?
Mm. Mm. Okay.
Lazima aanze kwenye kidogo kidogo. Hata akienda kuzoa mchanga huko akaenda akauza, bado hajapata pesa.
Mm.
Ukienda kuchukua machungwa kwa mfano, watu ni wavivu, anakaa hapa anangojea enda akanunue kitunguu cha shilingi 100 dukani, akanunue nyanya za shilingi 500.
Mm. Mm.
Sasa je, wewe ukichukua zile nyanya za 2000 ukatembea nazo mtaani, wale wavivu ukawasaidia, hujapata hela.
Mm. Okay.
Lakini mtu mwingine anakuambia naona haya, nimesoma, naona aibu. Aibu ya nini?
Hilo swala gumu sana. Inakuwa hapana.
Hakuna hela ya aibu. Ipo hela ya aibu?
Kikubwa hiyo ya halali tu. Sawa, tunakupataje yani kwa mtazamaji ambaye ni mara ya kwanza kutazama wewe, anakupataje ama unapatikana patikana vipi?
Mimi napatikana Temeke Mikoroshini, sehemu moja inaitwa Sandali, na watu wengi sana wamezoea kupapata hapa, wanaita kanisani kwa mama.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hilo ni jina ambalo limeenea sana, na namba za simu ambazo huwa napatikana,
Mm. Mm.
kwa hiyo ni rahisi sana kupatikana.
Sawa, unaweza ukazitaja.
Kwa mfano, mtu anaweza akawa yuko mbali, anahitaji hizi bidhaa.
Mm. Mm.
Nimekwambia kuna ile delivery.
Ndio.
Yeye anaweza akaagiza tu watu wakampelekea. Lakini mtu mwingine anasema nini? Hapana, nataka nije mpaka nikione na kiwanda, nione na vitendea kazi.
Ndio.
Sasa namwambia wewe, unapoenda kwenye kiwanda cha soda unaingia gandani? Unajua wanavyotengeneza? Unaingia ndani kwenye kiwanda? Naruhusiwa?
Sio wote.
Ehe.
Mpaka uwe na sababu maalum.
Ehe, sasa na yeye kuja kuingia ndani aje aone mpaka iwe na sababu maalum. Bila hivyo haiwezekani.
Sawa, kwa namba za simu kwa mawasiliano unaweza ukawatajia.
07 52 44 74 63.
Ndio.
07 52 44 74 63.
Ndio. Sawa, Temeke Mikoroshini kwa Sandali.
Veterinari Sandali, kata Sandali.
Kwa kata ya Sandali. Mimi nikushukuru mamangu.
Amina.
Bana Elia Code zinasoma Temeke Mikoroshini kwa Sandali, ambapo hapa leo tumefika kaditama ya kipindi chetu cha Nipe Muda, lakini tulikuwa naye Mama Mnai ambaye yeye anajishughulisha na bidhaa zinazotokana na malighafi inayoitwa mwani, bidhaa kutoka baharini, ambapo hii inazalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni, mafuta na vinginevyo ambavyo wewe unaweza ukapata huduma hii kupitia yeye na mawasiliano yake ambayo ametoka kuyataja. Basi mimi nisiwe na mengi ambayo yenye ziada, lakini kama ni mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo pia wa vipindi vingine. Kwa lolote lile unaweza pia ukawasiliana na mimi kwa namba 0711604782, 0711604782 ama 0683432183, 0683432183 kwa uhitaji, kama una kipindi ama unahitaji tuelezane mambo mengine yoyote yale, jina ni hilo hilo moja tu, Edward Raphael Mavindi Kamavinga. Lakini yote kwa yote, uwe na mwendelezo mwema pia wa vipindi vingine, kwa maana mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine kutoka Habari Maalum TV. Basi nikushukuru na nikutakia wakati mwema. Nyuma ya kamera alikuwa CJ Director Paul Atanasi. Bye bye.